Kuna baadhi ya vitu unaweza ukawa unavipuuzia kwa kutokufahamu tu umuhimu wake au thamani ya hivyo vitu katika maisha yako, au kitu gani vitu hivyo vinakusaidia. Vitu hivyo viko vingi sana. Kunywa maji tu, umuhimu wa kunywa maji kila siku. Moja ya vitu hivyo ambavyo huwa mara nyingi tunavichukulia poa au we are taking them for granted ni usingizi, kulala. Watu wengi sana leo hii tunachukulia kulala ni kama ni jambo la kawaida tu, au jambo ambalo sintalala tu nikisinzia, au acha tu nifanye kitu, au acha niangalie tu hizi movie. Na ukiangalia kwa sababu haswa kwa nini watu wengi wanakosa usingizi usiku, yani mara nyingi ni kwa sababu tu ya vitu ambavyo huenda sio vya lazima au vinaepukika, au yani havina sababu yoyote ya msingi ya kumfanya mtu akeshe au aendelee kuwepo macho usiku akifuatilia vitu hivyo. Sawa. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama ufahamu, usingizi una mchango mkubwa sana katika mafanikio yako. Kwa nini? Kwa sababu mtu aliyechoka hawezi aka accomplish kitu chochote. Yani kwanza mtu aliyechoka hawezi akafanya kitu chochote. Okay, anaweza akafanya, lakini atafanya kizembe au atakifanya hovyo hovyo au hakitaisha. Ukiwa mtu aliyechoka unaweza usimalize kazi, itaharibu mahusiano yako, mahusiano na wateja na watu wengi sana. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa hulali usingizi wa kutosha, yani hiyo ni tiketi kabisa ya kuharibu kabisa siku inayofuata. Niliwahi kusoma sehemu kwenye makala fulani ikaandika kwamba ukiona imefika saa 6 usiku haujalala, yani saa 6 usiku imefika, imekukuta pap, uko macho unafanya chochote kile, maana yake ni kwamba umechagua kabisa kuiharibu siku inayofuata. Yani umeshaanza kuingilia siku inayofuata kwa sababu siku ya pili imekukuta. Hiyo 6 usiku ndo inahama, hata tarehe inabadilika, na maana inaingia siku nyingine. Maana yake ni kwamba hiyo siku nyingine imekukuta, kwa hiyo uko macho bado hujalala. Kwa maana hiyo utalala katika siku hiyo, kama utalala saa 7, saa 8, saa 9, sijui saa ngapi, afu utaamka saa ngapi, I don't know. Mchana wako wote hautakuwa vizuri, yani hautakuwa effective vile ambavyo kama ungekuwa umepumzika umelala, kwa sababu ukilala mwili una relax, inaweka sawa mwili wako na akili yako pia, vyote vinapumzika na ku restore power, ku restore energy na vitu vingi sana ambavyo kila kitu kinatakiwa kuwa kirudi katika hali yake ya kawaida. Actually kulala pia ni tiba kubwa sana. Sasa naanza kuelewa hata kwa nini wagonjwa wengi mbali na kuandikiwa dawa zile na madaktari, lakini huwa ushauri mkubwa zaidi kwamba walale sana, na ndio maana hata hospitali kuna vitanda kwa ajili ya wagonjwa wanatakiwa walale muda mrefu. Nafikiri kulala kuna mchango mkubwa zaidi kwenye tiba kuliko dawa. Sasa huenda na wewe pia upo katika grupu hilo. Of course najua leo watu wengi sana wapo kwenye grupu hilo. Hata hii mitandao ya kijamii inakuja kuchangia hapo, inafanya watu wengi leo hii wasilale, watu wengi wawe wa grupu hilo. Sasa nitakupa viashiria kadhaa ambavyo vinaashiria kwamba haulali usingizi wa kutosha. Cha kwanza, ukiona mara nyingi mchana unasinzia sinzia, ukiona unajisikia vibaya kwenye siku yako yote, yani mwili unajisikia vibaya vibaya, yani kichwa kinauma uma, sijui mwili nini, viungo vinakataa kataa, unajisikia ovyo. Au kama you drive, unaweza kujikuta mara nyingi ukiingia kwenye gari ukiwa unaendesha mchana ile jioni unajikuta unasinzia barabarani. Wakati mwingine ukiwa kwenye mkutano unalala, baada ya mlo mchana labda ukila tu unajisikia kulala, macho mazito, na ukipanda kitandani unalala ndani ya dakika 5 tu za kwanza zile. Yani hapo pia hii ni kiashiria kwamba wewe haulali usingizi wa kutosha. Kwa nini? Kwa sababu mtu anayelala usingizi wa kutosha, mtu wa kawaida ambaye hana tatizo lolote, akipanda kitandani anachukua dakika 14 kulala. Wanasayansi hapo. Pamoja na ukikaa tu kwenye TV mara nyingi unajisikia kulala. Kwa hiyo hebu lala mapema. Lala mapema afu utakuja kunishukuru. Sasa watu wengi unajua ukishaambia lala mapema, lala saa ngapi sasa nilale? Ulale at least masaa 7. Yani ukiweza kulala masaa 7, I'm telling you. Japo watu wengi, mara unalala masaa mengi sana. Okay, dunia leo inaonyesha kama vile inataka kufanya kazi ulale masaa machache. Oh, wanalala masaa mawili, sijui matatu, mahasla. Sikiza nikwambie, ukiweza kulala vizuri utaamka na nguvu ambayo hujawahi kuiona na utaweza kufanya vitu vyako vizuri sana katika siku inayofuata. Kwa hiyo unaweza ukalifanyia kazi hili leo. Jitahidi kama unaweza. Lala saa 3. Mapema sana, au sio? Na ma TV siku hizi anawaletea ma series, sijui manini, ma michezo, sijui manini, mida hiyo ndio inaanza saa 3, ndio mambo mazuri yanaanza kwa TV. Kwa hiyo unajikuta watu wengi sana wanachelewa kulala wakiangalia TV. Ukija kuangalia, ukiangalia hizi tamthilia zote unazozifuatilia kila siku zinakusaidia nini hasa, nini zinakuongezea katika maisha yako? Nothing. Lala saa 3, ukishindwa basi lala saa 4, ukishindwa lala saa 5. Hamna tena zaidi ya hapo. Yaani mwisho iwe saa 5, hakikisha unalala muda huo ili uweze kuamka mapema asubuhi bila shida, na ukiamka utakuwa na energy, utaweza kufanya vitu vingi ambavyo vinatakiwa kufanyika asubuhi, sawa? Mimi nawaombea wepesi, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, muweze kubadilika, muweze kulala mapema. Ukilala mapema utafanya vitu vingi zaidi.
Kwa wanaofanya ibada wanaswali, ukiwa unalala vizuri, hata ibada unafanya vizuri, haujisikii kuchoka wakati wa ibada. Asubuhi unaweza ukaamka kwa ibada bila shida yoyote, na ibada zote unaweza ukaziendea vizuri, kwa sababu muda wote mwili wako unakuwa una energy kuliko ukiwa unaumiza mwili wako usiku ulali. Ni kwamba siku nzima unashinda umechoka. Ni rahisi kuskip kama kuna ratiba zozote kama za ibada, unaweza kuona nimechoka siendi. You see, so kulala is key. Sleeping is key. Bye bye.